Media TV, siku zote tunazidi kawaida, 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 kawaida.
Ni Jonas William Mbunda, mzaliwa wa kijiji cha Mahenge, kata ya Litembo. Kwa sasa hivi naishi Mbinga, lakini kata ya Ruiko. Mwaka 2020 mlinichagua kuwa mbunge wenu na nimedumu katika nafasi hiyo kwa kipindi cha miaka 5. Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zangu wana Kitanda, wazee, vijana, kina mama na marafiki zangu na baba zangu wote kwa kuniamini na kunichagua kuwa mbunge kwa kipindi hicho cha miaka 5. Lakini swala la pili, nichukue nafasi hii niwashukuru sana wanakitanda wote, ukianzia Ruvuma, Miembeni, Masimeli na maeneo mengine yote, Mangwagala, Lupilo, mliniunga mkono kwa kiwango kikubwa sana wakati nikiwa kwenye nafasi ya ubunge. Wakati tunatekeleza miradi mbalimbali kwenye maeneo yenu, mlitoa ushirikiano mkubwa sana, ndio maana tukafanikisha kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ile ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi ya maendeleo katika maeneo mbalimbali, tunatoa huduma za kijamii kwa wananchi, na nyinyi mmeona kwenye maeneo yenu tumejenga madarasa ya shule za msingi, tumejenga madarasa ya shule za sekondari, lakini tumetengeneza barabara katika maeneo mbalimbali, lakini tumepeleka umeme kwenye maeneo mbalimbali, lakini tumeleta mawasiliano kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo yote haya yaliyofanyika ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Safi! Jukumu lililo mbele yangu sasa hivi ni kuwaomba wananchi na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kutoka kata ya Kitanda ili tarehe 4 tunapopiga kura za maoni mnichague tena niweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ili kuomba nafasi ya ubunge wa jimbo lenu la Mbinga mjini. Na wakati ule mimi naomba ubunge niliwaambia, na sasa hivi hapa nimewaambia, nimezaliwa Mahenge kata ya Litembo, naishi Mbinga kata ya Ruiko. Na niliwaambia mkinipa ubunge nitakuwa nakwenda Dodoma na wawakilisha na narudi, tunashirikiana na nyinyi kutekeleza hiyo miradi ya maendeleo. Na wengi wenu mlikuwa mnanisikia nikiwa bungeni, nilikuwa nawasemea kwenye barabara zenu, kwenye miradi mbalimbali, na ndio lilikuwa jukumu langu la kutekeleza na kusimamia kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana mnichague kwenye kura za maoni tarehe 4 mwezi wa 8 2025 siku ya Jumatatu. Nipeni kura nyingi za kutosha ili na mimi niweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, nikapambane na vyama vya upinzani ili niweze kuibuka tena kuwa mwakilishi wenu kupitia Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya ubunge, nikaendelee kuwasemea kama nilivyokuwa nawasemea na tuendelee kutekeleza miradi mbalimbali. Lakini kipaumbele ambacho nitaanza nacho, kwanza kuanza kurekebisha barabara. Barabara mwaka huu tumerekebisha upande mmoja, lakini tutaendelea kuirekebisha ili hiyo inapitika muda wote. Lakini pili, katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 tulipanga kuhakikisha kwamba tunapeleka umeme kwenye vijiji vyote katika Tanzania. Katika jimbo la Mbinga mjini lina vijiji 78 ukihusisha na mitaa, na tumeshapeleka umeme katika maeneo yote. Jukumu lililopo sasa hivi, na mkinipa ridhaa, nitakwenda kuisimamia serikali na kuhakikisha kwamba umeme unapelekwa kwenye vitongoji vyetu mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe sana mnipe nafasi, na mimi ni kijana wenu kama nilivyoahidi mwanzoni pale. Watu walisema akienda bungeni atabaki huko kwa Dodoma, lakini mimi nilikuwa nakwenda na wawakilisha, narudi nachukua changamoto na naendelea kutekeleza majukumu yangu. Na bahati nzuri nimezunguka kwenye vijiji vyenu vyote, nazifahamu vizuri changamoto za wananchi na changamoto za kila maeneo. Kwa hiyo mkinipa ridhaa, kazi yangu mimi itakuwa ni kumalizia miradi ile ambayo tumeianza, lakini na kuendelea kusimamia na kutekeleza miradi ambayo mtaibiwa wananchi kwenye maeneo yenu. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kupata taarifa zetu, subscribe chaneli yetu ambayo ipo YouTube.
Na ubonyeze kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Nenda YouTube sasa hivi, andika Jongo Media TV au nenda Instagram yetu, kwenye bio kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja YouTube. Asante kwa kutazama Jongo Media TV.
Jongo Media TV, siku zote tunazidi kawaida, kawaida, kawaida.